Sasa tulikuwa tunaongelea hili swala za nyinyi kuonekana kama mnaenda kama familia, kama gang kwa pamoja kushirikiana.
Yeah.
Mnahisi hiyo ambayo mnaifanya au mnaona kwamba hicho mnachokifanya ndio maana kimewafanya nyinyi mmekuwa top wote, mnaonekana wote noma, na hicho mnachokifanya amuone kama ndo mmeua wengine kuonekana kwamba sasa wao hawashirikiani, kila mtu anataka kupambana na hali zake, zikimshinda maanake ndo ana drop.
Hicho kingine, unajua umuhimu, mimi naamini umuhimu wa kushikana na watu mkono. Sio rahisi wewe unaweza ukawa umepotea. Channel ndio maana nasisitizaga mmoja mmoja hapa. Kwa mbona Chadi unavyomleta mtu mwingine, sawa? Sio kwamba anakuja kukupoteza wewe. Yaani anakufanya wewe uendelee kusurvive. Unaelewa? Kwa sababu kila mtu unakuta kila kitu hapa cha kukiamini. Yaani kila mtu ana concept. Kuna namna moja au nyingine atasaidia tu. Unaelewa? Kwa hiyo kuna kipindi wewe umefikia hatua labda huwazi au kuna muda unawaza ila kila unachowaza kama hakiendani na mfumo wa saizi. Unaelewa? Unakuta mwenzako anakushika nini? Anakushika mkono. Ndio umuhimu sasa wa kufanya kazi kama kundi. Sisi tunaamini vipindi vinapita. Unaelewa? Yaani kuna kipindi watu wanakuzingatia, kuna kipindi watu hawakuzingatii. Kutokuzingatiwa sio kwamba unafanya vibaya. Unaweza kuwa unaendelea kufanya vizuri kama ilivyo au umezidisha uvizuri. Ila sasa watu wameamua tu wasikuzingatie. Kwa hiyo watakuwa hawakuoni kama huna watu ambao wanaweza kukuonesha. Lakini sasa kama mimi nimepotea unaniona kwa huyu, maana yake sijapotea. Sijapotea. Unapotea unaniona kwa huyu, maana yake sijapotea. Na hapa sio mwanzo, yani sio mwisho. Yaani sisi hatujawahi kukamilika. Unaweza ukashangaa tuko 20 kesho kutwa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye uwezo, ana uwezo wa kuvumilia changamoto ndogo ndogo, tunakuwa naye.
Nyinyi mnawezaje kufanya kazi mkiwa wanne ikiwa kuna watu wanafanya kazi ambazo zinawaingizia fedha na zinawagombanisha, na wakiwa tena wako wanne watano wanaenda kama kundi? Kwenu nyinyi inakuwaje mnaweza kushirikiana katika kila jambo mtu nne na sio kundi? Maslahi mnagawanaje?
Unajua kwanza ninachozingatia hapa ni heshima. Kitu kikubwa ni heshima, kuheshimiana. Yaani mdogo na mheshimu mkubwa, mkubwa na mheshimu mdogo. Ndio hicho tunachoona hapa tuko leo, tuko hapa sasa hivi. Tunasikilizana, sawa? Napokosea najirekebisha. Wote hapa sisi ni wanadamu. Sijui umenielewa? Huyu kalelewa kivyake, huyu kalelewa kivyake, mimi kivyangu. Sawa, tuna malezi tofauti, umeelewa? Tumetokea familia tofauti, sawa? Kinachotuunganisha ni hivyo kushirikiana, kusikilizana. Sio kwamba tugombane. Na mambo mengine ya maslahi kama unavyotuona tuko vizuri.
Si ndio?
Sawa?
Mmejipata.
Wengi wananiita Quavo.
Ile idea ya mchungaji ile, hujai kutana na watu wakawa wanahitaji kweli maombi? Kwa sababu kuna time naonaga unaingia TikTok watu wanataka kufanyiwa maombi pale, na nimeona sasa hivi kuna wachungaji wengi wanafanyia ibada zao pale TikTok, anaweza kuwa yuko live ameweka simu yake, tuma wa maombi, nataka nikuombee kuhusu nini. Ile idea yako wewe unayoifanya, kuna watu wanaamini 40% kwamba huyu mwana ukute kumbe pastor kweli, huyu mwana ujue kweli ana upako. Hawasumbui watu wakitaka watake ibada,
Wanasumbua. Unajua kuna wale wako ambao wanaingia saa hiyo afu wananikuta nimeweka ile sauti yangu. Kwamba sasa jioni ya leo tuko katika kipindi cha maombi ya online. Sasa mtu akishasikia maombi ya online anajua yes, hapa ndipo suluhisho langu. Na changamoto ni nyingi kama unavyojua sasa hivi. Unajua wakati ambao tuliopo kila mtu ana mawazo, ana changamoto yake ya maisha. Kwa hiyo wanaamini sana vile. Kwa hiyo napokea sana hizo vitu, lakini baadaye mtu anakuja kumuelimisha taratibu kwamba mimi ni comedian, sawa? Nachekesha kupitia njia hii na huwa siwapotezi, sijui umeelewa. Baada ya vile ananielewa, anaanza kunifuatilia, alafu pia anakuwa nani? Shabiki yangu.
si ndio?
Yeah.
Upande wako mwanetu GOAT, goti fulani ambaye umeenda viral na mwanao Dullah, nataka uniambie kwa upande wako, yani hizo idea mlianza kuzipata vipi? Kwa sababu kwenye vile vitu ambavyo mnavifanya wewe na TX, kwenye comment mimi nikipita pale Dullah anaonekana kama hajafanya lolote. Hao madirisha wapewe maua yake, madirisha. Yaani wewe ndio zinatengenezwa content za kukuheshimisha wewe. Hiyo love ya namna hiyo ambayo unaipata kwa washikaji zako, mimi binafsi yenyewe sikupi.
Kwa nini unipi? Kwa nini unipi? Wale wanaongea, lakini idea actually alileta TX. TX ndo alileta idea, alinicheki akaniambia bro, kuna hii hapa hivi tunaweza tukafanyaje, tunaweza tukaipiga. Sasa mimi ukitoa upande wa comedy, mimi nafanya movie. Mimi naandika movie na ni producer wa movie na ni actor pia. So alivyoileta katika mazingira yale, mimi nikamwambia hii kali tufanye, na yeye akumpoint nani, aliona huyu hapa tunaweza tukaenda. Ndio sisi tunavyofanya.
Kuna idea ambayo anaweza akaleta akasema hii sasa nitachapa na mtumishi. Unaona kabisa hii ni mtumishi ndo anafanyaje? Ndo anafiti. Kwa hiyo alivyoileta ile idea tukakaa tukatengeneza tukafanyaje? Tukachapa. Na matukio yale yote unayoona, yani wasione kwamba sijui yeye kafanya nini kafanya nini. Matukio yote hiki kichwa ni hatari. Matukio yote kinaandaa chenyewe matukio yale kwamba yatakaa hivi, utaingia hivi, utaingia hivi. Kwa hiyo mimi pale nakuwaga nafanyaje? Mimi nacheza katika uhusika na upeo.
Si ndio?
Napofikia labda kuna sehemu tunatakiwa tushauriane kwamba bana sasa katika tukio hili labda itakuwa hivi itakuwa hivi, hapo tutashirikishana tutafanya nini wote.
Si ndio?
Chadi anaweza kama amehusika kwenye tukio, mtu atakuja pale atacomment atasema madirisha ni noma, atafanya nini sawa. Lakini unakuta tukio hilo amelitengeneza Chadi, au tukio kalitengeneza mtumishi, au TX ndo alitengeneza, au mimi mwenyewe ndo nilitengeneza, umeona? Kwa hiyo ndo hivyo, lakini goti ile mimi naichukuaga nampa mdogo wangu TX kwamba yeye ndo goti kuliko mimi. Mimi pale nacheza tu bro.
Si ndio? That's true.